فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, kufanya jando kwa wanawake imethibiti katika Uislamu? Jawabu, kwa mujibu wenye ilmu, kuna khilafu baina maulama kuhusiana na hukumu ya kuhatiniwa au kutahiriwa wanawake, kufanyiwa jando. Kuna wanaosema ni wajibu wanawake kufanyiwa jando au kutahiriwa au kuhatiniwa kama ilivyokuwa ni wajibu kwa wanaume, na kuna kauli kwamba hili ni jambo limesuniwa la sunna, si wajib lakini ni sunna. Na kuna kauli kwamba vile vile wanaosema haikufikia hata sunna jambo hili, lakini tu yani ni katika jambo ambalo linapasa wafanyiwe wanawake. Kwa ujumla, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwamba wanawake walikuwa wakikhatiniwa, kwani ziko riwaya zinaonesha wazi wazi kwamba jambo hili lilikuwa mashuhuri wakati ule. Kati ya hizo ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu, akizungumzia wanapokuwa wanakutana mume na mke, basi wakianza tu maingiliano mpaka ikawa sehemu inokhatiniwa kwa mwanamume, yani kwa mume, imekutana na sehemu inokhatiniwa kwa mwanamke, basi itawajibika waoge, hata kama wataacha hawatoendelea, na hata ikiwa hapana yani kuteremkwa na maji. Kwa maana hiyo, ile kutaja kwamba kuna sehemu inokhatiniwa kwa mwanamume na mwanamke inamaanisha mwanamke vile vile alikuwa akikhatiniwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru baadhi ya wanaowafanyia khitani wanawake katika mji wa Madina kwamba wapunguze kwa kiasi ile ngozi ambayo inapunguzwa kwa wanawake na wasikwangure. Kati ya hao ni Bibi Ummu Atiya, alikuwa yeye katika wanaokhatini wanawake katika mji wa Madina. Aliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhfidhi wala tunhiki, yani punguza lakini usikwangure, kwa maana usikate ngozi yote, punguza kiasi. Fa innahu andharu lilwajhi wa ahdha lizawji, kwani kufanya hivyo ni kwenye kunawirisha zaidi uso wa mwanamke na ni kwenye kumhifadhia zaidi mume haki yake ya kustarehe. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Al-Bazzar na Tabarani na wengineo. Kwa hiyo hapa kama kwamba khitani mwanamke inanawirisha zaidi uso wa mwanamke, baadhi ya wenye ilmu washereheshi wa hadithi wamefasiri kwa maana ya neno kwa neno, wakasema mwanamke unanawirika zaidi uso wake yule ambaye amekhatiniwa, amefanyiwa tahara hii. Wengine wamesema hii ni kinaya, yani ni lugha katika lugha za kimithali, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kwamba itamhifadhia zaidi mwanamke haya yake, kwa maana atakuwa anastahi, atakuwa anaona haya kuonesha waziwazi kwamba yeye anatamani wanaume au kwamba yeye ana shahwa ya wanaume. Halionekani kwake hilo, analificha, anastahi. Na hiyo ndiyo kawaida au ndilo ambalo linapendeza kwa mwanamke, kutuonesha wazi wazi kwamba yeye anashtahi au ana matamanio zaidi kwa wanaume, hususan anapokuwa hana mume. Kwa hivyo wamesema hapa inakusudiwa hiyo kwamba uso wake, kama wanavyosema hata kwa Kiswahili, mtu anachuna uso, kwa maana anaondoa haya, anatamka au anasema mambo ambayo alikuwa Yani hakupendelea kuyasema. Kwa mfano mtu kwenda kumwomba mtu kitu, anasema amechuna uso, kwa maana ameondoa haya, kwa sababu kadharurika, kalazimika kuondoa haya, akatamka kwamba anaomba kitu, kwa mfano. Kwa hivyo lugha kama hii inatumika katika lugha zote, yani lugha ya kimethali, kutumia neno kumaanisha maana nyingine isiyo inofahamika kutokana na maneno yaliyotamkwa. Kwa ujumla hizi hadithi zinaonyesha kwamba khitani ya wanawake ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru kwamba wanaokhatini wanawake wasikwangure ngozi yote inayopunguzwa, wapunguze kwa kiasi, na akaonyesha kwamba hilo linampelekea mwanamume yani kustarehe zaidi na mkewe ikiwa litafanyika, na linamhifadhia mwanamke vile vile haya yake, kwa maana hazidiwi na matamanio ya wanaume kupita kiasi mpaka yakawa yanaonekana kwake hayo. Sasa Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, mufti mkuu wa Oman, alipoulizwa suala hili, yeye kauli yake ilikuwa ni kwamba khitani ya wanawake haikutiliwa nguvu kama khitani ya wanaume, lakini ni jambo ambalo inapasa wafanyiwe wanawake kama ilivyosemwa makruma lil azwaji, yani ni kukirimiwa waume, kwa maana kama tulivyotaja wanapata yani nafasi nzuri zaidi ya kustarehe na wake zao waliokuwa wamehatiniwa. Kwa hivyo anasema ni jambo ambalo linapasa wafanyiwe wanawake, lakini kwa sharti pasiwe pana madhara, kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amewanasihi wanawake wanaohatini waondoe ile ngozi kwa kadri, kwa kiasi tu, wasikwangure yote, kwa sababu hilo linaweza likaleta madhara. Kwa hivyo Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah raah anasema hili ni jambo linalopendeza, lakini halikuwajibishwa, yani halikufikia kwamba ni wajibu kama wanavyofanywa wanaume. Linapendeza, lina maslaha ndani yake, lakini kwa sharti pasiwe pana madhara kwa wasichana wanaofanyiwa. Ikiwa hapana madhara basi halikatazwi, lakini ikiwa pana madhara, kama kwa mfano hapana mtu ambaye mwenye ujuzi wa kulifanya jambo hili bila ya kusababisha madhara, kwa hivyo anasema ad-dararu yuzalu. Hii ni kaida katika fiqhi kwamba madhara yanapasa yaondolewe. Kwa hivyo ikiwa hapana mtu mwenye ujuzi wa kulifanya hili bila kusababisha madhara, basi wajibu madhara yaondolewe. Ama ikiwa wapo wanaweza kulifanya, wanajua, wana uzoefu na hawasababishi madhara yote, wanaondoa kwa kadri iliyoamuriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kukwangura, bila ya kuleta madhara, basi hili jambo linalopendeza. Ama pakiwa pana madhara, anasema Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, madhara hayana budi yaondolewe. Wallahu aalam. Na bila shaka hapo anakusudia kwamba ikiwa mtu hakupata, yani mwenye kujua kulifanya jambo hili bila kuleta madhara, basi hata akiacha kulifanya hapana neno, ili kuondoa hayo madhara yasimkute binti yake, kwa sababu hatakiwi mtu ajisababishie yeye au watu wake madhara wakati jambo lenyewe si la wajib. Wallahu a'lam.